Nukta mbili hizi zilizobakia katika masala ya barzakh au hayat al-barzakh. Nukta ya kwanza ni mustaqar al-arwah. Mustaqar al-arwah ni pahala ambapo roho tastaqir. Nini maana tastaqir ar-ruh? Au pahala ambapo roho tastaqir? Ili tufahamu nukta hii, tuchukue aya moja katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida famustaqarrun wa mustawda. Na yeye ndiye aliyewaumbeni kutokamana na nafsi moja. Famustaqarrun wa mustawda. ايش maana? Nini maana ya mustaqar na nini maana ya mustawda? Kuna tafsiri nyingi za wanazuoni kuhusu mustaqar wa mustawda. Niwape tafsiri ambayo itakuwa ni rahisi zaidi katika fahamu zetu kuifahamu na itatufupisha safari yetu ya kueleza maneno haya. Asema mwanachuoni Ibn Atiyya katika tafsiri yake At-Tahrir Al-Muharrar Al-Wajiz, baada ya kunukulu kauli mbalimbali za wanazuoni katika mustaqarr na mustawda, na zote kauli nyingi ukiziangalia kwa makini zinarudi katika masala mamoja. Nafsi ya mwanadamu ikhwan, ili tufahamu nukta hii ya nafsi ni mustaqar na nafsi mustawda. Mwanadamu unapoumbwa, ile nafsi yako inaingia katika safari, bali hata kabla hujaumbwa, tangu ulipokuwa ile nafsi ulipokuwa ni nutfa, wewe ulikuwa katika safari. Kwa hivyo kwanza kabisa kunta, wewe mwanadamu ulikuwa mustawda'un fi sulbi abik, fi dhahri abik. Ulikuwa wewe umewekwa katika mustawda, katika yani mustawda kwa lugha ya kueleweka rahisi au sahali, ulikuwa umehifadhiwa katika mgongo wa nani? Wa mzee wako, mgongo wa babako. Mustawda fi sulbi abik. Thumma baada ya hapo mwanadamu ile nafsi yake, huwa al-insan hadha yantaqil, kisha anakwenda anakuwa mustawda'un fi ish? Fi rahimi ummi. Alafu ile nafsi inatoka inahifadhiwa baada ya pale, maana alikuwa amehifadhiwa fi sulbi alab, katika mgongo wa baba. Yakhruju min baini ish? As-sulbi wa taraib. Katika sulb alikuwa mustawda, anatoka anaingia anakuwa mustawda fi rahimi al-um. Tamam? Anakaa ule muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukadiria kukaa, miezi 9, miezi mingapi, miezi kadhaa, kuna wanaozidisha, kuna wanaopunguza. Akitoka pale yantakil ila mustawda'in akhar, anakwenda katika mustawda' mwingine ambao ni mustawda' wa dunia. Anaingia katika dar dunia, dar al-fana, hii dunia ambayo tunaikimbilia mbio, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hii ni mustawda' nyingine. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hiyo ni ile mustawda' ya dunia. Tamam? Ukitoka katika hiyo mustawda' al-ardh unaingia katika mustawda' al-qabr. Hiyo safari ya ngapi? Ni kituo cha ngapi hicho? Kituo cha 4. Kituo cha kwanza mustawda'un fi sulb, thumma sara mustawda'an fi rahim al-um, thumma mustawda'un fi al-ardh, thumma mustawda'un fi al-qabr. Baada ya hapo kisha unakuwa mustawda' fi ardh al-mahshar. Unakuwa katika ardhi ya mahshar, kituo cha ngapi? Cha 5. Halafu unakuwa mustawd, kisha unakuwa baada hapo, baada ya ardhi al-mahshar mustawda' imemalizika. Kisha unakuwa mustaqar imma fil janna wa imma fi nar. Dalili ya kwamba unakuwa mustaqar imma fil janna wa imma fi nar, zote mbili ziko katika suratul Furqan. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salaman khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Hadha huwa al-mustaqar. Na wale wengine ambao ni waovu, Allah subhanahu wa ta'ala madha qala? Innaha Sa'at mustaqarran wa muqama. Kwa hivyo aljanna wan nar huma almustaqarr. Na haya yote ambayo yametangulia kabla ya janna na nar, yote hadha ايش? Mustawda. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Kwa hivyo ukisoma hii aya, wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidatin famustaqarrun wa mustawda. Kwa hivyo nafsi inakuwa mustaqarr na inakuwa ni mustawda. Inatakiwa uelewe haya yote ambayo tumeeleza. Unakuwa mustawda fi hadhihi almarahil, kisha unakuwa mustaqarr imma fil janna wa imma fi an-nar. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala bimannihi wa rahmatihi wa karamihi an yaj'alana mustaqirrina fi jannatihi jannatin na'im ya rabbal alamin. Sasa tumeelewa mustaqarr al-arwah maana yake ni nini. Tuje sasa katika manazil al-arwah, tuhitimishe masala ya hayat al-barzakh. Manazil al-arwah ni manzila ambazo roho zitakwenda kuwa ndani yake baada ya hisab. Roho zishahesabiwa, Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha hisab, ishakwisha. Sasa zile roho zinakuwa katika manazil, ndio hii inaitwa manazil al-arwah. Hizi arwah zitakuwa katika manazil. A'la manzila ya juu kabisa, manzila itakayokuwa ndani yake roho ni manzila ambayo wanazuoni wanaita a'la al-illiyin. Illiyin juu yake kuna a'la al-illiyin, juu ya illiyin. Wa hadhihi al-arwah hiya arwahu ar-rusul wal anbiya salawatu rabbi wa salamuhu alayhim. Hizi ni roho za manabii na mitume zitakwenda kuwekwa katika a'la al-illiyin. Ishara yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutolea tayari katika hadithi Aisha alipokuwa ana yuani min sakarat al-maut, roho yake inatoka, tamko la mwisho alitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama, madha qala? Qala ila ar-rafiq al-a'la, ila ar-rafiq al-a'la. Kwa hivyo hiyo ni manzila ya a'la illiyin ambayo watakwenda kuwa mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii. Wasiokuwa manabii na mitume hawatafikia daraja hiyo. Hiyo ni daraja khas ambayo ni a'la al-illiyin. Chini yake almanzila baada hadhihi almanzila manzilatu al-illiyin, ndio ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia wale malaika wake uktubu kitaba abdi ish fi illiyin thumma a'iduhu ila al-ardh, ambayo yule mtu mwovu ilipofika pale katika samaa dunia, Allah subhanahu wa ta'ala aliiambia ile roho, aliiambia uktubu kitabahu fi sijjin fil ardi sufla, iandikeni roho yake huyu fi sijjin. Kalla inna kitab al-fujari la fi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Kwa hivyo hii ndio sijjin ambayo ni kitabu ambacho kinaandikwa ndani yake kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunaandikwa ndani yake majina ya arwah al-khabitha, roho chafu, roho mbaya, zile roho ambazo za fujar, za watu waovu, roho ambayo makazi yake itakuwa ni naru jahannam, zinaandikwa zote katika sijjin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hii sijjin, anasema fil ardi as-sufla, huko chini ya ardhi kabisa itapelekwa roho hiyo huko chini. Kisha anaiambia kisha iregesheni chini katika ardhi. Sasa manzila ya pili ya ikhwan ni manazil al-illiyin, ambayo wanazuoni sasa hapa ndipo wanapoweka pamoja na hawa illiyin wanaweka wale ashuhada, wanaweka ashuhada. Sasa shuhada inakuja daraja yao baada al-anbiya wa rusul. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungamana na mafundisho haya anatuambia fi alhadith alladhi fi sahih Muslim, يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن أرواح الشهداء في حواصل طير خضر. Roho za mashahidi Roho za mashahidi, shuhada, tunawajua shuhada wale ambao kutilu fi sabilillah, kutilu fi sabilillah. Roho zao Allah Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi hawasili tayrin khudr, zitakuwa au zitakwenda kuwekwa katika ajwaf, katika vifua vya ndege ambao rangi zao ni kijani. Hawa ndege tasrahu fil jannati haythu sha'at, watakuwa wakizunguka wale ndege hawa pale peponi, mle ndani peponi, haythu sha'at, wanakwenda kokote wanakotaka wale ndege wanazunguka fil janna. Thumma ta'wi ila qanadila mu'allaqatin tahta al-arsh. Halafu zile wale ndege baada ya kuzunguka wanazunguka, mwishowe wanarudi, wanakita, wanakaa, wanasimama katika qanadil, katika kandili ambazo muallaqa, zimeangikwa kandili hizo tahta al-arshi, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndiko, hapa ndipo panapokuwa roho za mashahidi ziko hapo. Sasa hii ndio maana ya roho ya mashahidi kuwa ni ahya, wako hai. Maana haya mazungumzo anayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu roho za mashahidi katika hayati ish, hayat al-barzakh. Tufahamiana vizuri ikhwan. Kwa hivyo fi hayat al-barzakh roho za mashahidi ni ahya. Ahya ziko wapi? Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fi hawasili, yani fi ajwaf, fi hawasili tayrin khudri, katika vifua vya ndege ambao ni kijani. Tasrahu fil jannati haythu sha'at, ndege wale wanazunguka mle ndani peponi wanakotaka kuzunguka. Thumma ta'wi, halafu wale ndege wanarudi wanakwenda kukita fi qanadila, wanakuja kukita katika kandili ambazo muallaqatin, zimeangikwa tahta al-arshi, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma a'zama hadhihi al-manzila wama a'la hadhihi ar-rutba subhanahu wa ta'ala, kwa neema yake na karam yake na rahma yake kwa neemesha watu ambao wamefika daraja hii. Halafu kuna kifungu chengine ambacho tunamalizia nacho ayo alikhwa, kufunga maneno haya. Sasa kadhalika katika roho za iliyin kuna roho za waumini. Maana tumezungumza roho za manabii na roho za mitume, hao wako a'la iliyin. Kisha kuna roho za shuhada ambao wao katika iliyin, lakini manzila yao ni hii ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, roho zao zitakuwa kule mle ndani peponi zimeangikwa chini ya arshi ar-Rahman subhanahu wa ta'ala. Lazima ibaki roho za waumini, aina tadhhab? Roho za wengine waumini wasiokuwa shuhada, aina tadhhab arwahuhum? Tumesema fil janna kadhalik, alaysa kadhalik? Ziko peponi. Na ushahidi wake iko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inda Ahmad wa ghairihi min hadithi Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nasamatu al-mu'min, nafsi, nasama ni nafsi, nasamatu al-mu'min, nafsi ya mu'min, fi tayrin, katika riwaya nyingine fi jawfi tayr, fi tayrin iko katika, itawekwa katika ndege kama vile shuhada. Nafsi ya mu'min, kila mu'min nafsi yake itakuwa katika ndege. Na yule ndege atakuwa wapi? Ya'laqu fi shajaril janna, yule ndege atakuwa amejitundika katika mti wa peponi. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Yote hiyo ni barzakh. Hapo yule mwanadamu mwenye roho hiyo yuko wapi ikhwan? Fil barzakh. Haya yote yanajiri mwanadamu akiwa katika barzakh. Kwa hivyo roho ya mu'min inakuwa fi tayrin, katika ndege ambaye ndege mwenyewe ya'laqu fi shajaril janna, atakuwa amejitundika katika mti wa peponi. Hatta yaruddaha fi jasadi, itabaki huko katika huyo ndege ambaye yuko katika mti wa peponi, itabaki hivyo hivyo kwa muda huo wote hadi Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirudisha roho hiyo ila fi jasadi, katika mwili wake yule mu'min, yauma yab'athuhu, siku atakapomfufua, katika riwaya nyingine yauma alqiyama, siku ya kiyama. Kwa hivyo hayo yote ni maisha, yalikuwa ni maisha ya barzakh.
Tumeelewana vizuri ikhwan? Sasa nizungumze nukta ya mwisho ambayo msije itatusaidia ili tukitoka hapa tutoke na fahamu ambayo imekamilika. Usije ukatoka una maswali mengi, lakini mbona mimi nilikuwa nafahamu hivi, mbona mimi nilikuwa nikidhani hivi na hivi na kadhalika. Tunafahamu ikhwan kwamba mwanadamu akiwa pale kaburini, pale akiwa kaburini kuna naim, alaysa kadhalik fi qabr, na akiwa kaburini kuna adhab, na lile kaburi imma naim min naim aljanna wa imma hufra min hufar an-nar, imma ni neema miongoni mwa neema za peponi au ni miongoni mwa mashimo ya motoni lile kaburi lile. Sasa mle ndani katika kaburi kuna nini? Ish fi? Kuna jasad wala kuna ruh? Au kuna jasad pamoja na ruh? Kuna jasad. Roho iko wapi? Iko juu fil janna, ikiwa ni roho ya mu'min. Roho ya kafir mahbusa fil ardh. Sasa zile naim ambazo ziko zinapita katika kaburi, yule mwanadamu anazikuta kupitia kwa mwili wake peke yake au kwa mwili wake pamoja na roho? Ha ikhwan. Sasa hapa kuna masala ambayo nabidi niyataje katika nukta ya mwisho, ndio tutaelewa tukitoka hapa fahamu zetu zitakuwa zimesimama vizuri imara inshallah. Wanazuoni wanasema mwanadamu katika hizi tauri mbili, katika hizi marhala mbili, kumalizia ikhwan, katika hizi marhala mbili, marhala ya kwanza iko katika marhala ya dunia, kisha anaingia katika marhala ya barzakh. Akiwa katika marhala ya dunia kuna mambo mawili anayo, ana roho na ana na mwili. Sasa ahkam ambazo zinapita duniani ni ahkam ambazo zinahusu badan. Wanasema wanazuoni ahkam ambazo zinahusu badan, watakunu ruh tabaan lahu, roho inafuata badan katika ahkam za dunia. Mwanadamu akimaliza maisha yake ya duniani, akiingia katika maisha ya barzakh, ahkam za barzakh zinakuwa juu ya roho, wa yakunu albadan tab'un laha, na mwili unakuwa ni taba wa ile roho, inageuka. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo hii sasa, haya ni masala ya ghaib ambayo akili zetu haziwezi kufahamu kabisa, na ndio maana unaambiwa uko uwezekano, na ni jambo ambalo linawezekana, watu wawili wakazikwa pamoja, wametiwa katika shimo moja, au mmoja amezikwa katika kaburi hili hapa, mwingine amezikwa katika kaburi hili hapa jirani yake. Huyu ambaye yuko hapa, baina yao ni nchi kadhalika, nchi kadhaa au futi kadhaa. Huyu mmoja yuko katika naim min naim aljanna, na mwingine yuko katika adhab min adhab an-nar. Na huyu yuko katika naim la yahisu bihadha al'adhab, na huyu yuko katika adhab la yahisu bihadha an-naim. Angalieni qudratullah azza wa jalla, namna anavyopeleka mambo yake kwa hikma na kwa nguvu na kwa kudra ambayo mwanadamu hawezi kuelewa. Yote hii ni kwa sababu haya ni mambo ya ghaib, na inatosha kuelewa ya kwamba mwanadamu akiingia katika hayatul barzakh, hukumu yote ya hayatul barzakh inakuwa katika roho, ule mwili unafuata roho. Duniani hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala ni juu ya mwili, roho inafuata ule mwili.